Jimbo Kuu la Arusha. Na tumeweza kushuhudia sote kwa pamoja tangu tulipoanza pale asubuhi ya saa 3:30 katika adhimisho la misa takatifu katika parokia ya Mtakatifu Yosefu mume safi wa Bikira Maria hapa katika parokia hii ya Patandi, ambapo siku ya leo imekuwa ni adhimisho maalum kwa nadhiri za daima za masista watatu wa shirika la Upendo ambao wao ni wanashirika la Mtakatifu Charles Borromeo. Na hii siku imekuwa ni njema zaidi kwa maana Baba Askofu Mkuu Isaac Amani Massawe, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Arusha, ametuongoza katika adhimisho hili la misa takatifu na ameongea mengi katika homilia yake. Wale ambao tulisikiliza tumeyajua mengi katika maagano tunayofanya katika ndoa takatifu, lakini pia wale wachumba safi wa Yesu wanaofanya ndoa takatifu na Yesu Kristu tumewaona leo siku ya leo ambao wameweka nadhiri za daima masista wetu wa shirika hili la Upendo wa shirika la Mtakatifu Charles Borromeo. Na hakika hii ni nadhiri pekee ambayo Mungu anahitaji tumwekee sisi, mimi na wewe, tuamue ni maisha gani tunahitaji kuyaishi katika miito mitakatifu. Tupo hapa katika mazingira haya na hivi ni viunga vya nyumba ilipo nyumba ya masista wa shirika hili la Mtakatifu Charles Borromeo. Na siku ya leo imekuwa ni siku tukufu sana kwao, kwani Baba Askofu Mkuu Isaac Amani atafanya uzinduzi wa jengo jipya zuri kubwa la kisasa kabisa ambalo ni maalum kwa ajili ya shughuli na tafrija mbalimbali.
Jua hili litakuwa la dakika chache tu, kwa hiyo naomba wote sasa tukae mkao wa kumpokea Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Vigelegele na makofi mengi tafadhali, wakati Mhashamu Baba Askofu Mkuu anapoingia anapokelewa pale getini.
Ukumbi huu ni unaitwa St. Carol's Hall. Na siku ya leo mimi ni Daniel Anthony Mwantu nikualike na Baba Askofu Mkuu Isaac Amani anaingia hapa kwa ajili ya uzinduzi.
Naomba washangilie kwa makofi mengi na vigelegele.
Endelea kuwa nasi wewe unaunganika nasi kutoka hapa Tanzania na wengi naona kutoka kule Ujerumani.
Na wakati huu sasa Baba Askofu Mkuu anapofika, naomba wanakwaya pale mlango, masista mlioko karibu mnaweza kutangulia tafadhali, na moja kwa moja tunaanza wananani.
Mungu awabariki sana na muendelee kuwa na amani. Mimi ni Daniel Anthony Mwantu, ni Jugo Media, endelea kuwa pamoja.
Gari itasogea mpaka hapa, naomba tupishe njia kidogo pale. Gari itasogea mpaka hapa, tushikie hapa. Naomba njia iwe wazi.
Maua wanakataza maua yao wenyewe.
Mama mkuu kanda ya Tanzania pamoja na mkuu wa shirika ndio watakapokea pale mlangoni anaposhuka. Naomba wajiandae tafadhali, na atashuka hapa hapa karibu na lango la kuingia hapa ukumbini. Niombe masista wote msogee maeneo haya. Mama mkuu wa shirika pamoja na mama mkuu kanda ya Tanzania atapokea mwasha Baba Askofu Mkuu. Sisi karibu tusogee mlangoni, unaweza kufungua kabisa na kumkaribisha. Makofi mengi na vigelegele mama mkuu kanda ya Tanzania na mama mkuu wa shirika, basi wanampokea Mhashamu Baba Askofu Mkuu Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, wakimwambia karibu baba katika shirika letu. Naomba masista wa shirika mwe hapa karibu, kwa sababu tendo linalofanyika ni jengo linalohusu ninyi. Naomba Mhashamu Baba Askofu Mkuu sasa anasogea kwenye jiwe la msingi la ufunguzi, na anaposogea pale waliokuwa wataalamu wa mambo ya ufundi watamkabidhi. Halo, niombe sasa tutulie. Mhashamu Baba Askofu Mkuu atafungua kwa sala, kisha atafungua sasa jiwe hili la ufunguzi. Kweli. Simuone. Tunamwomba Baba Paroko asogea kwa mbele karibu aliko Mhashamu Baba Askofu Mkuu.
Baba Mosha, tunaomba Baba Mosha usogee karibu. Baba Mosha, tunakuomba usogee karibu Baba Mosha. Makofi mengi na vigelegele. Baba Matias Mosha, tunaomba usogee hapa karibu. Matias Mosha, tunakuomba usogee hapa karibu. Matias Mosha, naomba usogee hapa karibu. Makofi na vigelegele, jiwe la ufunguzi hilo.
Maandishi yanasema, this building was opened and blessed by His Grace Right Archbishop Isaac Amani Massawe, Archdiocese of Arusha, on the 22nd October 2022.
Makofi mengi tena na vigelegele, Mhashamu Baba Askofu. Sasa Mhashamu Baba Askofu Mkuu atakabidhiwa mkasi, atakata utepe akifungua lango la kwanza, kisha lango la pili tena. Makofi na vigelegele. Sijasikia vigelegele kina mama. Tunaomba mtaalamu wetu wa mambo ya ujenzi sasa aweze kusogea hapa mbele na kusema neno, na kisha tutaendelea. Naomba mtaalamu wetu wa ujenzi asogea hapa mbele, akimkabidhi Mhashamu Askofu Mkuu. Anamkabidhi kwanza mama mkuu wa shirika, na mama mkuu atamkabidhi Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Makofi na vigelegele tena. Mama mkuu wa shirika anasema kazi ni njema, anapokea.
Alexandra and Sister Elizabeth, I thank you so much for the cooperation you have given me during the whole time we've been constructing here. And as a symbol, I hand over the key, which I understand you will hand over to our bishop so that he can open the building.
Makofi na vigelegele. Anamwambia sasa, nakushukuru sana Sister Alexandria kwa kunikabidhi kazi njema. Sasa na kukabidhi funguo, mkabidhi Baba Askofu Mkuu naye amepokea. Makofi na vigelegele.
Yaani ufunguo ni kilo 5. Sasa mlango wenyewe tutakuwa kilo ngapi?
Sasa Baba Askofu anasogea na mwongozo wa watu wengine wasiende. Ninaomba watu wote wabaki hapa hapa tu, wanaenda wachache na mapadre wote waingie tu na mapadre wote, si wengine, naomba tubaki hapa. Naomba wengine wote wabaki hapa, wote wabaki hapa, mapadre, masista na mhashamu Baba Askofu Mkuu. Wengine wote naomba tubaki hapa kwa dakika chache. Baraza lile la uongozi wa masista wanajua, naomba waingie Chonde chonde, na waomba chonde chonde, tubaki hapa nje. Mwasha Baba Askofu sasa anaelekea huyu. Wewe ni sisa mtarajiwa, huyu usiingie kwanza. Na wengine wabaki hapa nje, naomba tusaidiane. Chonde chonde, nimeomba niombi, tubaki hapa nje. Mwasha Baba Askofu Mkuu sasa anaenda kukata utepe kwenye mlango mkuu. Naomba makofi mengi tena na vigelegele. Tayari amekwisha kukata utepe na anafungua mlango sasa na kuona kazi njema iliyofanyika. Makofi mengi ya kutosha kabisa. Niombe wale wataalamu wa kufungua milango basi baada ya baraka watafanya hilo zoezi.
Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaagiza mitume wako kuombea kila nyumba wanayoingia. Twakuomba kwa utumishi wetu wa kipadri, utakase ukumbi huu uliojengwa kwa kuwaelimisha waamini wako na kuwaimarisha katika imani. Umwagie ukumbi huu baraka yako na amani yako. Ukumbi huu ujaliwe salama kama nyumba ya Zakei ilivyojaliwa salama kwa kuingia kwako. Waagize malaika wako walinde ukumbi huu na kuukinga na enzi yote ya adui. Watakaofika hapa kufundisha humu wajalie roho ya elimu, ya hekima na ya uchaji wa Mungu. Wafadhili wote watakaotumia ukumbi huu kwa neema ya mbinguni wapate kufahamu kwa akili watakayofundishwa kwa ajili ya salama na mafaa yao, pia wayatunze mioyoni na kuyatimiza kwa matendo. Basi wote watakaotumia ukumbi huu wakupendeze kwa matendo na fadhila zote, wapate kupokewa baadaye katika nyumba ya milele mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Mwokozi wa dunia, anayeishi na kutawala Mungu milele na milele.
Baada ya sala hiyo, Mhashamu Baba Askofu Mkuu sasa atabariki kwa kunyunyizia maji. Naomba wengine tubaki upande wa nje tukiendelea kusali. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amen. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amen. Tunaomba sasa milango yote itafunguliwa wakati Mhashamu Baba Askofu Mkuu anaendelea kuonyeshwa maeneo mbalimbali ya jengo hili, na kwa sababu milango hii itatumika, tunaomba wale wataalamu wa kuifungua, kwa sababu ni milango ya aina yake. Naomba tafadhali kwa sababu ni ya aina yake. Baba yetu
Hapana.
Pale high table wataketi kama ifuatavyo. Nitaomba pale high table ataketi Mwasham Baba Askofu Mkuu, ataketi mkuu wa shirika Sister Alexandra, ataketi mkuu wa shirika kanda ya Tanzania Sister Leticia, ataketi Sister Elizabeth mkuu wa shirika mstaafu, ataketi hapo baba paroko wa Patani, ataketi hapo Father Florence Malia mkuu wa shirika la Roho Mtakatifu, pia ataketi hapo Father Anselm Tarimo mkuu wa shirika la Mitume wa Yesu. Na sasa turudi sasa upande wa nje kwa ajili ya kubariki vilivyoandaliwa. Naomba turudi kwa upande wa nje pale kwa dakika chache. Baba, sasa.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa fadhili zako zote. Tunakushukuru kwa ajili ya ufanisi wa ukumbi huu na jengo lote. Umelibariki kwa baraka zako, uendelee kulibariki kwa huduma ambazo zitatokana na matumizi mazuri ya jengo hili. Uliweke salama, watakaofika hapa wapate huduma salama pia. Na sasa Baba, bariki chakula na vinywaji ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya miili yetu, tunavyovitumia tupate nguvu ya kutumikia vema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sherehe njema.